Na msiwachague sasa. Hujasikia kauli kama zile? Na mmesikia sasa watu wa dini ndio wanasema wanaandika wa kwao. Mnasababisha watu waanze kufikiri vibaya kuhusu Mwarabu kwamba mnapiga vita Uislamu. Mnapanda mbegu mbaya ndani ya watu. Acha mapema kabisa. Na tena hiyo kitu mwache. Msisome waraka tena huo. Nyinyi ni watu wazima, kaeni tu kimya kimya taratibu. Ninawashauri kama Mkristo mwenzenu, kama askofu mwenzenu, japo madhehebu tofauti, mimi ni askofu mwenzenu. Tena askofu mkubwa kabisa. Mwenye ndio unasikia watu kwa mitandao wanajaa, maana wanajua nani anaongea. Wala huwezi kunipuuza mimi. Mimi nina wafuasi wengi Tanzania. Tena wengine mpaka waumini wenu, lakini wafuasi wangu. Hizi huduma zote kubwa unazoona Dar es Salaam Tanzania, kubwa hizi, mimi ndio mlezi wao. Wanasema baba anazungumza. Kwa hiyo usinipuuze. Wala usijivunie watu. Kanisa lina watu, watu ni wa Mungu, watu ni wa jamhuri. Kanisa lina shule na majengo basi. Kanisa lina majengo, kwa taarifa yako Bwana Kitima, katibu mkuu, una majengo ya shule Haleluya. Na una majengo ya makanisa, hayo Haleluya. Basi una mashule unayo nakubali. Na makanisa unayo, na mahospitali unayo, lakini umma una. Umma ni wa Mungu, umma ni wa jamhuri. Hiyo amini usiamini. Ndio maana Mjerumani aliwanyang'anya umma wa kanisa. Tulinyang'anywa umma wa Ujerumani kupitia Martin Luther. Wajerumani wakaamua kuchukua watu wao. Mwingereza aliamua kuchukua watu wao. Kanisa lilinyang'anywa umma na Mwingereza. Likachukua umma wote wa Uingereza. Na bado Mwingereza akasema hata kwa Afrika na wafuata. Akaja Afrika Mwingereza hapa, akanyang'anya umma. Kwa kwanza dini yake Anglican chini ya Malkia alikuwa anawanyang'anya umma. Majengo ni ya kwenu, mnamulika mkomi wa sheria. Lakini umma akasema sio wa kwenu, ni wa Mungu. Na ndawanyang'anya. Mjerumani aliamua kunyang'anya umma, akampromote Martin Luther. Nyinyi mnajua Marekani iliamua kunyang'anya umma. Kwa umma si wa kwako Mheshimiwa Kitima. Umma ni wa Mungu. Umma ni wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenye utashi juu ya umma wa mwisho ni Mungu na Jamhuri. Basi. Wewe una utashi juu ya majengo haya, makanisa, mahospitali, lakini sio umma. Umma sio wanaitwa kondoo mbele za Mungu, sio kondoo mbele yako. Wana utashi wale, wana nafsi. Na wako katika umma ule kuna watu wanampenda Samia Suluhu Hassan. Kuna watu wanasupport mkataba huu. Wana mkataba huu una maslahi kwa nchi. Sasa usijivune pale sisi tuna umma watu mpaka mitaani kule. Kitu gani bwana wewe? Na mfano mingi tu. Kitu gani bwana? Kwa mimi siingilii mambo ya imani. Mimi ni Mkatoliki, wamenifundisha kushika msalaba wa Katoliki. Na sali Bikira Maria. Hata ile vazi nimepewa na lakini nilijifunza kwa Katoliki. Sisi wa Pentecost huwa tunavaa tai. Hii tumejifunza toka makanisa ya Katoliki na tumefundishwa na kanisa la Protestanti. Sio mavazi yetu si haya. Tukaona yana heshima, ndio vazi ambao wenzetu wamepromote la kichungaji. Ndio tunavaa hivi. Kwa hiyo usimsahau, sidharau dini mimi dhehebu la Katoliki. Lakini kuna mambo unajua ninachoongea. Nyie mnajua ninachozungumza. Mnajua ninachozungumza. Mnajua ninachosema. Kwamba mzee wa upako chifu anaongea jambo hili. Na ameona mbali chifu. Na ni ngumu sana kusema mambo kama ambao unatukanwa akiwa unasema mimi nanufaika nini? Ndio mnajipa moyo sema mzee wa upako amenunuliwa, amepewa asali. Asali gani mheshimiwa ulikuwepo anapewa asali? Mmoja anauliza mzee wa upako una maslahi gani na nchi? Nchi mimi nina maslahi na taifa langu. Ninanufaika na nchi hii sana. Ninasali kwa sababu Tanzania ipo. Ninaabudu kwa kuwa Tanzania ipo. Ninalindwa mimi na nchi hii. Tuna ulinzi, kuna watu halali huko duniani wameapa kufa ili kunilinda mimi na wewe na yule. Wanaitwa jeshi la polisi. Wamekula kiapo askari hao cha kufa ili sisi tuishi. Na maslahi na taifa hili na mifumo yake. Mtu akinibia hapo ameunda mifumo ya kumshtaki yule mwambia mzee upako. Wameajiri mahakimu na majaji. Maji kama hajatoka Dar es Salaam, Mbeya, Iringa, wahalali watu hawa.
Kuhakikisha maji yanatoka wananchi wao kupitia kodi zao. Hawalali umeme katika nchi, wanataka umeme uwake, watoto wasome usiku, friji nyama zisioze, watu waende magengeni wauze bidhaa zao, wale na watoto wao, maisha yaendelee. Na maslahi na nchi makubwa tu, makubwa mpana kabisa kabisa. Sasa siasa wachache wenye matusi wachache money out, siasa basi, yeah. Hofu na kadhalika, na kutokuwa na imani. Na hofu ndio mtu mwenye hofu hana imani na rais. Kauli moja mwishikilie na ndio yangu ya mwisho. Mwalimu Nyerere, Mwalimu Kambarage Julius Wanzagi Nyerere aliweka msingi katika taifa hili kutokana na hulka yake, kalba yake, aiba yake, makalama ambayo Mungu alimpa. Julius Kambarage aliweka msingi kwenye nchi hii. Hakuna atakaye kuvunja msingi huu wala kuutikisa. Mnaweza mkapiga nyundo zikatoka cheche. Kuna neno amesema juzi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Amesema hakuna mwenye ubavu wa kuuza nchi hii. Alisema neno chache, nenda katafakari maneno hayo. Maana hata yeye rais hana ubavu wa kuuza nchi hii. Samia hana ubavu wa kutikisa msingi ambao Mwalimu aliuweka. Nyie mnauzani eti Samia ana ubavu wa kutikisa msingi wa nchi hii. Huyu mama mnamuonea tu. Hamumtendee haki huyu mama Samia Suluhu Hassan kama Samia Suluhu Hassan. Na wala msete washauri wake. Samia sio ng'ombe, sio mnyama kwamba kila anachoambiwa anasikiliza. Ana nafsi yule, ana utashi. Akishauriwa na wenzake anakaa lazima anajadili na nafsi yake kwanza. Afa na watu wake muhimu. Kwa Samia kila anashauriwa na wasaidizi wake. Wasaidizi wake sio ndio wanamwangusha, wanamwangusha wapi? Ni mtu tu. Akutokana achague tusi. Samia hawezi kutikisa msingi hata kufikiri tu, na amesema kuna mwenye ubavu akiwa maana yeye mwenyewe. Msingi ambao Mwalimu aliweka hapo wa umoja na utulivu na amani ya nchi hakuna wa kuutikisa wala kuuchezea. Thubutu yako, uwe padri, uwe askofu, uwe shehe, uwe imamu, uwe mkuu wa majeshi, uwe rais wa nchi, uwe waziri mkuu, hakuna atakayetikisa msingi ambao Mwalimu aliweka nchi hii. Na ukianza tu kutikisa msingi wa nchi hufiki kesho. Mimi naitwa Chifu Mwantembe, mzee wa upako, Transformer, rafiki yake Yesu, mhubiri mkongwe wa injili katika nchi hii. Huwezi kutikisa msingi wa nchi hii wa amani na utulivu na umoja. Huwezi. Sasa kama mimi mzee wa upako ambao niko nje ya mfumo najua utatikisa. Rais ambaye yuko ndani ya mfumo ndio mkuu wa nchi, yeye ndio anajua zaidi kwamba jamani, nchi haitikiswi. Mniamini tu, naamua ni maslahi ya nchi. Hakuna kitu kama hicho. Nchi yetu imara sana, imara sana, na imekuwa imara sana ilipokabidhiwa katika mikono ya Samia Suluhu Hassan. Imara sana. Kokote uliko Mheshimiwa Rais na wasaidizi wenu, jipeni moyo, fanyeni kazi ya nchi. Sikilizeni watu, lakini mimi kwa kuwasikiliza nimeona hakuna hoja hata mmoja, ni matusi tu, hofu nini. Na wale ambao wamesema wengine si mmesema mtayachakata. Sasa mmesema bado wanang'ang'ania hiyo, hauna muda, hauna muda mkataba huu. Yaani hawang'oki. Mmesema tumesikia, hey, bado wanasema yale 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 yale, nchi imeuzwa, haijauzwa jamani. Imeuzwa, haijauzwa, imeuzwa. Sasa maana yake ni fanyeni kazi ya nchi ambayo Mungu amewapa. Nahitaji maendeleo hapa, tunahitaji maneno. Nahitaji maendeleo. Na mimi naamini ingekuwa jambo hili ni dogo, kelele ambazo zimekuwa nyingi. Kuna kitu. Huu mradi una baraka yake. Huu mradi una neema fulani. Unakwenda kurudisha Wazambia ambao waliondoka. Wazambia wanarudi hapa Tanzania. Unakwenda kuileta Rwanda inarudi Tanzania. Maana Kagame amehama, mizigo yake mingi inapita sasa hivi Uganda kwenda Kenya. Malawi imehama. Tumegawana, wengine wanakwenda huko, wengine wanakuja huko. Lakini maroli yote toka Lusaka na baada ya miaka 5, 10 yatapita Tanzania.
Magari yote ya Buru ya wapi huko ya Kagame yatapita. Kagame anasema yani mngenipa bandari tu, bandari pekee ingetosha. Wanatamani wenzetu kuona bandari kama hii. Kongo itapita hapa. Tanzania ita. Samia, Mheshimiwa Rais, embo acha historia. Acha historia, iachie nchi yetu historia kwa kusaini mkataba huu. Achia nchi yetu historia. Cha msingi tu kuzingatia tu utulivu wa nchi, amani, na sio hizi kelele. Wala msipige watu, wache watu waseme tu. Waseme akiwa wasivunje amani ya nchi. Wasivunje umoja. Na nyinyi wala msionee watu basi. Msibambikie watu kesi. Cha msingi ni kuangalia mnafanyaje jambo hili katika nchi. Kuna namna nyingi tu za kufanya nchi itulie. Tulimshinda Amin bwana. Tulipita wakati wa vitu wakati wa uchumi, hali ngumu ya uchumi, itangazo Tanzania fungeni mikanda. Tumepita vipindi vingi vigumu. Sembuse cha madariki. Tena nchi inaongozwa na mama. Mama jamani. Mama. Angekuwa mwanaume pengine kina John kina Jakaya ningetia mashaka. Mama, tangu lini mama anauza watoto wake? Tangu lini? Bana ukitoa kwamba acha aliowazaa mwenyewe, lakini ile tu ni mama. Tangu lini mama akauza watoto? Sijai kuona mimi. Tena mama mwenyewe wa Kitanzania. Nafahamu kwa mama amzaliwa pa nchi zingine hao wenzetu kidogo wakatekate. Mama wa Kitanzania anauza watoto wake, ni taifa lake. Hii dunia ngumu. Mungu atuhurumie. Mimi nakuomba Mheshimiwa Rais na Waziri Mkuu na wasaidizi wake wote, nawaombeni sana. Fanyeni kazi ya nchi. Muisaidie Tanzania. Wasaidie na Tanzania kufikiri. Maana huko wanafikirishwa na watu, wanapigiwa kelele huko. Mimi nimekaa hapa hii siku ya 7. Hakuna hoja ya maana, matusi tu. Basi. Matusi tu, hakuna hoja. Kwa nini wanapinga? Hakuna muda. Si msiendeleze Bagamoyo, msiendeleze Tanga. Hoja haina maana. Nani anakubali kuwekea mpinzani bwana? Kanisa Katoliki kubali msajili makanisa mengine. Sembuse Mwarabu kama elekezi. Na kanisa najua watu sio kwake ni Jamhuri ya Mungu, lakini haitaki msajili. Maana mnasaidia kunyang'anya watu kwa kuuza umimi. Sembuse Mwarabu. Mwarabu akiona hofu, oh, naye anaona hofu. Usiniwekee Mchina pale Bagamoyo, usiniwekee Mjapani Tanga, usiniwekee Marekani kule Mtwara, nibaki peke yangu. Kila mtu anataka hivyo, hata mimi mzee pako. Natamani kanisa langu nibaki peke yangu, peke yangu Tanzania nzima. Makanisa yote yamefuta Mheshimiwa Rais. Hata usiyafute, usiyatambue rasmi. Waone one tu. Hakuna hoja hapo Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri Mkuu na Makamu wa Rais na wengine wote, hakuna hoja. Hakuna hoja. Na mimi sishinikizi. Mkisaini haleluya kwako. Msiposaini haleluya. Lakini mkisaini hofu yangu mtakuwa mmefanya makosa kama ile la kumkamata Mwabukusi kwamba ni muhaini au Mbowe ni gaidi. Na msisaini, kama mkisaini mtakuwa mmeaibika. Kwamba tusiposaini tutakuwa tumeaibika. Ila mtakuwa mmeaibika kwa mjue kuna maslahi. Hizi ni kelele tu. Hatusemi sababu hizi kelele kwa sababu ya matusi. Ya. Tena kama mtasaini mmejua kuna maslahi ya nchi, afu amsaini kwa sababu ya uchaguzi. Tena hii ndio itawapeni kura nyingi 25 hii. Tena msaini mapema, mtapata kura nyingi mpaka za kumwaga. Mtapata ushindi wa kishindo ule ambao CCM iliupata mwaka ule. Nawaambieni kweli. CCM chini ya Samia Suluhu Hassan 2025 mtapata ushindi wa kishindo ule ambao mliupata ile wakati Jakaya anagombea ile baada ya Mkapa. Mlipata 80% ya kura. Samia utapata 80% ya kura za Watanzania. Mtu asikutishe. 80% za Watanzania watakupigia kura za ndio. Cha msingi watu wenu waende kule, wajieleze, wajenge hoja, wajibu maswali kwa lugha rahisi. Hawa wenzenu wana lugha rahisi. Bandari imeuzwa na mnajua Tanzania. Watanzania wafikiri sana mambo. Mtanzania hapendi mpe jambo la kufikiri sana. Unampa tu neno rahisi tu. Ukimpa neno la kufikiri sana wanachoka, hawana muda wenyewe, ana njaa nyingi. Anataka akauze, anunue, ale hivi, ana mambo yake Mtanzania. Mwende kwenda na lugha rahisi, sio za kutukana, sio nyepesi. Nzito lakini rahisi kuzisema, kuzielewa. Bandari imeuzwa. Imeuzwa. Jamani. Nasikia ameuza bandari Samia. Mruka kama hizo. Rahisi kabisa. Mheshimiwa Rais, tunakupenda sana wa Tanzania. Tunakuamini sana Samia Suluhu Hassan.
Huna udini wewe, huna ukabila wewe, huna umimi. Mama wa watu, huna lolote. Mungu ametupa rais aitujua Mungu utafiwa na John, akatuhurumia, akaenda Unguja, Mungu wa mbinguni. Ametokea Samia Suluhu Hassan. Yaani hata Mungu ndio maana Mungu alijificha. Mungu angekuwa anaonekana angepata sehemu. Ndio Mungu alijificha, akatuumba, akatupa magari na manyumba, mkae mwene mkakae na magari. Yeye mwenyewe akajificha. Alikuwa na Mungu alikuwa anakwepa mambo kama haya. Mungu alikuwa anakwepa mawakala, manyaraka ya maaskofu. Akaenda akajificha mtakatifu. Akajificha Biblia. Akatuumbia bahari, wanyama haya, yeye akajificha. Kwa sababu ya hii Musa alipigwa mawe Mama Samia. Moses amewatoa tu nchi ya Misri kwa Farao, anapeleka nchi ya maziwa asali. Alipigwa mawe. Walimpiga mawe watu wale ambao aliwatetea na kuwapigana dhidi ya Farao. Walimtwanga mawe, lakini hakuacha kuwaongoza. Alikuwa anawaamuru na waagiza. Wanampiga asubuhi, jioni anasema vile vile. Habadilishi msimamo kila rahisi. Sababu lazima serikali iwe na msimamo. Bora ikijiridhisha kwamba kuna utulivu wa nchi, usalama wa nchi, amani ya nchi, ustawi wa nchi. Basi na mengine. Sasa mimi siwezi kuongea yote kwa nafunga mjadala. Mjadala atakayefunga ni wewe rais na wasaidizi wako. Sisi tumepewa kukutii tu Mheshimiwa Rais. Kukusikiliza rais wetu. Na serikali yako. Kwa